Mambo vipi?
Bwana, poa.
Uko poa?
Uko poa?
Unaitwa dada nani?
Naitwa Rehema.
Tunaelekea kwenye dabi ya Kariakoo sasa, tarehe 19 sio mbali. Pengine una lipi la kuelekea kwenye mchezo huo?
Kikupa mpira dakika 90, ukifanya makosa mwenzako anakuadhibu.
Wachezaji gani wa Simba Sports Club unawakubali na unaamini siku hiyo watakupa matokeo mazuri?
Kwanza namkubali golikipa wangu Alisalimu, mwingine namkubali wote, wote wanafanya vizuri.
Ateba. Ateba. Kuna mchezaji yoyote wa Simba mpya ambaye unamjua? Yaani unamjua au ushasikia jina lake?
Debora.
Debora. Unamzungumziaje Debora?
Bwana anajua,
Na pengine unadhani Debora anaweza akapata akakupa goli siku hiyo?
nategemea hiyo lazima. Kikubwa naambia watani wangu wakae wajipange, mpira dakika 90, wakijaribu kufanya makosa tu mimi nawaadhibu.
Ndio. Wanasema waliwafunga 5 nyie, safari hii tena.
So nimewafunga 5, nitawaongeza.
Okay. Na pengine mtapata magoli mangapi mbele ya Young Africans siku hiyo?
Wale 2 tu.
2 tu. Sio nyingi.
Hatuna haja ya kushinda mpira kaa lede.
Unawaogopa?
Asiwaogopi.
Mbona umetaja goli chache?
Yaani hizo tu zinawatosha kwa saizi yao.
Zinawatosha. Wa shukrani. Unaitwa dada nani, unatokea wapi?
Asante. Naitwa Darehema, natokea Mbagala.
Mbona aje mwanangu?
Aise, poa poa.
Uko poa kaka?
Niko poa kabisa.
Tunaelekea kwenye dabi ya Kariakoo. Young Africans ni mgeni kwenye mchezo huo dhidi ya Simba Sports Club. Pengine unautazamaje mchezo huo ikiwa Simba Sports Club mara tatu mfululizo wamepoteza mbele ya Young Africans?
Mchezo nadhani utakuwa mzuri sana kwa sababu Simba sasa hivi wameboresha kikosi chao. Sasa hivi wamebadilika kidogo, wana wachezaji wamesajili vizuri. Mechi itakuwa nzuri zaidi. Ila bado Mwananchi ana kikosi bora zaidi kuliko wao. Yes.
Na pengine ujue baadhi ya wachezaji wa Simba Sports Club kama Leonel Ateba na baadhi ya wachezaji wengine nyota akiwepo Spiderman, Musa Kamara pale nyuma na wengineo wengi wakina Yaua Jean Charles Ahoua na wengine. Pengine unadhani kuna matarajio ya kufungwa goli 5 kama mlizokuwa mmezipata pale awali, ama pengine safari hii kuna uwezekano kukawa na ugumu kidogo?
Mechi itakuwa ngumu lakini Mwananchi nadhani ana asilimia 55 za kupata ushindi. Kwa sababu kikosi cha Mwananchi ni kizuri zaidi kuliko cha mtani wetu mnyama Simba.
Wanasema kikosi chenu kimejaa wazee Young Africans, na pengine safari hii cha moto mtakiona.
Hapana, timu yetu haina wazee. Timu yetu ina wachezaji wazuri lakini mle hamna wazee.
Na pengine wachezaji gani wa Simba Sports Club mpaka hivi sasa unawaogopa?
Kiuwezo mmoja mmoja yule nani anaitwa nani? Debora yule mchezaji. Kuna huyu mmoja anaitwa nani? Ahoua, si Ahoua si.
Charles Ahoua.
Yule mchezaji yule. Hata golikipa wao sio mbaya. Naye mzuri, Kamara.
Nata ndio Kamara.
Lakini wachezaji wengine yule Mkwara sio mchezaji yule.
Mukwala sio mchezaji, hamna kitu.
Yule pale wamepigwa na kitu kizito.
Acha masiara.
Isipokuwa yule mshambuliaji wao nani yule? Ateba yule.
Leonel Ateba.
Yule kidogo yumo yumo. Yupo yupo.
Kwa hiyo Ateba kidogo unahisi anaweza akaleta kidogo usumbufu.
Anza kasumbua yule. Wachezaji wao ni watatu tu. Ahoua na Debora na Ateba.
Na Ateba.
Wengine wote wa kawaida sana.
Wengine wote wa kawaida.
Yes.
Na pengine katika mchezo huu unadhani matokeo kwa upande wenu Young Africans yanaweza yakawa ya namna gani hivi, hasa ukiangalia usajili waliofanya watani zenu?
Simba tunafunga goli 2-0.
2-0.
Yes.
Aha. Na pengine kuna watu wanasema kwamba kikosi cha Young Africans kimejaa wazee, ukilinganisha na Simba ambao wengi wanaonekana kama vile damu changa. Hili hauhofii pengine kuelekea kwenye mchezo huo, na hasa matokeo yenu sio mazuri katika mechi kadhaa zilizopita, ukiachia mchezo wenu wa mwisho ambao mmeshinda goli 4?
Ule mtego tu mzee baba. Kwanza si timu yetu haina wazee. Timu yetu wachezaji wetu ni wachezaji ambao wamejipambanua. Kwenye uzee hawapo kabisa. Sasa hivi yani timu yetu imekamilika kila idara. Yani kila idara anayetoka nje mzuri, anayeanza mzuri. Huwezi kulinganisha na Simba. Simba kikosi chao ni cha kwanza tu.
Ndio.
Anayetokea nje benchi hamna mchezaji pale.
Amekuwa na matokeo mazuri sana Max Mpia Nzengeli katika michezo ya hivi karibuni tangu dirisha lilivyofunguliwa, wachezaji wameingia wapya, lakini Max Nzengeli ameendelea kuwa bora na michezo ya kirafiki tumeshuhudia akifanya vizuri, akifunga magoli, na hata katika michezo ya ligi kuu mpaka hivi sasa amefanya vizuri kwa upande wa Young Africans. Pengine Max Nzengeli tumtarajie lolote hasa katika mchezo dhidi ya Derby? Amekuwa na bahati nao.
Kwanza cha kwanza kabisa Max Nzengeli kwa ligi ya Bongo sasa hivi hapa ndio mchezaji bora nadhani.
Mchezaji ambaye ni yani kwanza yani hatabiriki kwanza anacheza namba ngapi?
Ndio.
Na ni msumbufu kweli kweli. Pale Simba sana kwanza sidhani wa kumkaba pale Simba. Kabisa. Na lazima wafunge yule Max. Hivyo unakuwa na Pacome, unakuwa na Max. Unakuwa na Dube. Unakuwa na Azizi pale mbele. Hivi kweli timu kweli inatoka uwanjani bila goli?
Chama hujamtaja hapo.
Chama huyo ndo anayewaumiza zaidi kwa sasa hivi yani. Huyo ndo mtu hatari kabisa.
Unadhani Chama anaweza akafanya maajabu yoyote kwenye mchezo huo?
Chama ndo atakayetoa assist ya goli la pili kwa Dube. Yes.
Bwana, umelala na matokeo wakati mechi bado, unapata wapi kiburi hiko?
Kwa sababu ya kikosi nilicho nacho. Na kikosi bora bora bora. Na sasa hivi nadhani sisi tutacheza nusu finali ya Afrika.
Ndio.
Uhakika tunao. Kwa kikosi tulicho nacho.
Uhakika mnao. Tuma salamu mwanangu kwa watu wote ambao nadhani watani zako Simba Sports Club wapo huko nyumbani wakiifuatilia mechi hii pengine kwa karibu siku chache zijazo.
Washikaji zangu wa Simba
Unawaambiaje?
naambia tu yani, Jumamosi waje wakijua kabisa Yanga anashinda.
Ndio.
Wasije na matokeo yao wanajua.
Ndio.
Yeah.
Bwana, shukrani kaka. Unaitwa nani, unatokea wapi?
Mimi natokea Temeke, mitaa ya Sokota.
Bwana, nani unaitwa?
Naitwa Ima.
Bwana, shukrani kaka.
Fresh sana.
Bwana, tunaelekea kwenye dabi ya Kariakoo. Simba ni mwenyeji dhidi ya Young Africans. Pengine wewe shabiki wa Simba unautazamaje mchezo huu?
Mchezo kwetu sisi Simba ni mchezo rahisi kwa sababu tumejipanga na tumejiandaa na kikosi chetu kiko imara na tuna wachezaji bora ambao tumewaandaa kupambana na ligi kuu ya msimu wa 2024-25. Kwa hiyo si kwetu uhakika tu.
Na pengine mmefungwa mara tatu mfululizo na mara zote mlikuwa mkisema uhakika, uhakika, uhakika.
Tulifungwa mara tatu mfululizo kutokana na timu ilishakosa hamasa na ili back down. Kwa hiyo sasa hivi tuko juu na bosi wetu kama nani Mo Dewji amefika pale na amesimama na amerudisha uongozi ambao upo damu na Simba.
Mo Dewji, Ndio.
Kwa hiyo hatuna mashaka.
Wanasema mna wachezaji wachanga, wachezaji wadogo wadogo, watoto wadogo sana, ni ngumu kupata matokeo mbele ya wazee.
Mpira sasa hivi falsafa ni kukimbia.
Ndio.
Simba sasa hivi ipo katika on fire, yani kwamba ina wachezaji wanajua kukimbia na control bora.
Ndio.
Kwa hiyo sisi uhakika tuko kwenye mafanikio haya. Sio timu ya 23 24 24 25. Kwa hiyo tumejipanga kikamilifu.
Kuna mchezaji yoyote wa Young Africans pengine unamhofia kuelekea kwenye dabi hiyo ya Kariakoo?
Hakuna mtu wa kushindanisha kwamba kikosi chetu tukipeleka Yanga sasa hivi ni first 11 wachezaji wote.
Acha masiara.
Akina Debola, ubaya ubwela huu. Ubaya ubwela.
Okay, na pengine kwenye mchezo huo Simba Sports Club kuna wachezaji wengi wachanga. Toleo jipya ama ingizo jipya. Ni wachezaji gani ambao unaamini wanaweza akakupa matokeo yaliyo bora kwenye mchezo huo?
Fernandez, Debola, Fernandez, Ahoua, Mutale atakaa pembeni. Ndio washambuliaji sio nani? Uhakika ambao ndio watachanganua kwa wachanganya mabeki wa Simba na mastreka wakafunga.
Ndio.
Hao kina Debola na Ahoua ndio wachezaji bora ambao kwamba wanataka kuchanganya mabeki wa Simba, mabeki wa Yanga.
Ndio. Na pengine matokeo kwa mtazamo wako, kwa kikosi ulichokitaja, unatarajia kutokea matokeo yatakuwa ni ya namna gani?
Matokeo hapo wakijichanganya tatu wanakula. Uhakika tatu wanakula.
Tatu wanakula. Unazungumziaje Clatous Chota Chama ambaye atakuwa kwenye mchezo wake nadhani ni wa pili sasa dhidi ya Young Africa, dhidi ya Simba Sports Club?
Chama ni mchezaji. Lakini ana wachezaji zaidi ya Chama tunao ambao wanaweza kumkaba Chama na akabaki down.
Nani huyo?
Si mabeki yetu?
Yupi?
Shabalala beki.
Kwa Shabalala
Nani Kamala kipa wetu.
Shabalala umemweka kwa ajili ya kumkaba Chama.
Sio Chama peke yake. Yeyote ataleta makali anao uwezo wa kumkaba na kumzuia.
Ndio.
Sababu ni beki ambaye tunamtumaini. Na beki Tanzania namba 1.
Au sio?
Au wewe uogopi kwa hilo?
Mimi naogopa.
Ubaya ubwela.
Wewe unaogopa?
Ni ubaya ubwela.
Wa shukrani mwanangu. Unaitwa nani?
Naitwa Rogers Kola Mtumbadi.
Wa poa kaka, shukrani.
Pamoja.
Poa.